Kama inavyofahamika, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo utafanyika mwezi Oktoba na utahusisha wagombea wa nafasi ya udiwani, ubunge na urais. Hivyo basi, jeshi la polisi tunao wajibu wa kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa amani na utulivu. Lengo letu kubwa katika uchaguzi huu ni kufanyika bila kutumia bomu hata moja. Naomba nirudie tena hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha, na maelekezo ambayo tayari tumeshapewa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi ni kuhakikisha katika mkoa wetu, katika wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vitongoji vyote, uchaguzi unafanyika bila kutumia hata bomu moja. Lakini hata hivyo, naomba hili niseme kwa msisitizo, iwapo wananchi, iwapo wagombea, iwapo wapiga kura katika mkoa wetu watatuita au watatuchokoza, hatutasita kuwachukulia hatua. Kwa lugha ambayo mimi nimezoea nasema, wakituita sebuleni tutaenda, wakituita jikoni tutaenda, wakituita chumbani tutaenda bila kusita. Hii maana yake ni nini? Iwapo watakuwa na utii wa sheria bila shuruti, hakika watafurahia uchaguzi huo na watafurahia zoezi hilo muhimu katika nchi yetu. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anatii sheria bila shuruti, anatii sheria zote na utaratibu wote unaofanyika.
Nilivyoona IGP Sirro wakati anafanya ziara maeneo mbalimbali, akasema mwaka huu tunataka uchaguzi ambao hauna mabomu. Na nimeona leo RPC Shana umerudia kwamba mkoa wa Arusha polisi imepokea maelekezo hayo ya Jenerali Sirro na kwamba mwaka huu hata Arusha hapatakuwa na uchaguzi wa mabomu. Mimi ni shuhuda kwa sababu mwaka jana tulikuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna bomu hata moja ambalo lilipigwa. Ni ishara ya kwamba haya mnayoyasema mnao uwezo wa kuyasimamia kwa vitendo. Na nimefurahi zaidi pale uliposema kwamba nyinyi mmejiandaa kwa amani, lakini mtu akikiuka sheria, akikiuka taratibu, akienda kinyume na maelekezo na miongozo ya Tume ya Uchaguzi, lazima sheria ichukue mkondo wake. Na kwenye kuchukua mkondo sheria, zana yoyote inayowezekana kutumika inaweza ikatumika. Kwa baadhi ya wananchi, baadhi ya wanasiasa wasidhani kwamba kitendo cha kusema mnataka uchaguzi usiokuwa na mabomu ni kwamba mabomu yamekosa kazi. Mmesema hivyo kwa sababu mnaamini wananchi, wanasiasa watatii sheria bila shuruti.